Lagawiza wa mayu na wababa. Tukwile tukwile basalama. Labatogile sukuma gete. Mashemeji oye! Na mawifi molembola. Asanteni sana. Wanaume mpo? Munashirikiana, mnashirikishwa? Wanaume punga mikono. Wanaume wadogo wadogo punga mikono. Wa baba wa kesho. Nimetembea, nimeona, nimeweka jiwe la msingi kwenye kikundi cha Witogwa. Asanteni sana Kivulini NGO kwa kushirikiana na serikali. Serikali yoyote ikitaka kuwa imara lazima ikae vizuri na wadau wake wote. Serikali hii imejaliwa nchi kubwa pana, watu wengi wenye upendo. Ili tuwahudumie lazima tushirikiane na wadau wasio wa serikali. Kivulini, asanteni sana. Makofi kwa Kivulini tafadhali. Nimeambiwa toka mwaka 2015 mpaka leo mmeweza kuzalisha nyumba 673. Hizi sio mchezo. Ina maana kwamba kina mama wetu wana akili sana, tuwapigie makofi. Kusoma mwisho wa siku ni makaratasi, lakini elimu ni kurahisisha kwa vitendo uelewa wa maisha ili maisha yako yawe rahisi. Kwa hiyo pamoja na kusoma lazima tuweze kuwa na akili ya ziada, na akili ni nini? Ni kile ulichonacho kabla hujaenda shuleni. Shuleni unakwenda kuongezea tu, hiyo ni fursa inainoa zaidi. Kwa hiyo kina mama hawa wameonyesha akili ya juu, wameonyesha uzalendo wa juu, umama kwa nafasi yao wameutendea kazi mpaka kusimamisha nyumba hizi. Wanaume wa nchi hii mpo? Oh, mbona matatizo yapo na nyie mpo? Hii inakaaje ese? Mwanaume kaa mbali na matatizo. Mwanaume kaa mbali na ukatili. Tukimwona mwanaume tuone nuru. Tukimwona mwanaume tuone upendo. Tukimwona mwanaume tuone maendeleo. Lakini watoto wamesema ukatili, wanaume nao kumbe wananyanyaswa. Hasa na nyinyi wanaume mnanyanyaswa na nani? Nani? Hasa nyinyi wamama inakuwaje? Mwanamke ananyanyasa mwanaume. Hii inakaaje ise huku Misungwi? Misungwi oye! Lakini nina imani hawa sio wababa wa Misungwi wanaonyanyasa wanaume, wanawake, na sio wanawake wa Misungwi wanaonyanyasa wanaume. Wameongelea kwa Tanzania nzima. Misungwi oye tena. Nyinyi tunaamini mnapendana sana, lakini wanaume mwawatelekeza familia, mwaenda kutafuta nyumba ndogo, nyumba za warembo warembo. Wewe ushamzeesha mkeo huku unatafuta warembo, hata mkeo ni mrembo, alikuwa mrembo, lakini huu urembo urembo tunaoutafuta. Mimi kila siku ananiambia hili mama sura yake mbaya. Nawaambia sura zenu nzuri zimemaliza matatizo Tanzania. Mbona nao zina matatizo tu? Sasa sura yako nzuri na matatizo yako na shida zipo. Ya nini sasa kwa mfano? Wakati ukiacha mkeo vizuri, ukaacha watoto wako vizuri, ukifariki Misungwi inatikisika Tanzania inasimama, inatikisika Afrika Mashariki inasimama, inatikisika dunia inasimama. Huo ndio wanaume na ndio wanaume tunaowataka, wakutupandisha juu kileleni, sisi mabinti na sisi wanawake. Wanaume oye! Munaweza kutupeleka kileleni, mnaweza? Ndio kilele hicho tunachokisema. Mwapa muwapeleke wanawake juu wakang'are kimataifa, muwapeleke watoto wenu wa kike juu wakang'are kimataifa, majina yenu yakaandikwe kwenye Umoja wa Mataifa, wakajue kulikuwa na Masanja huku, huku kulikuwa kuna Doto huku, huku kulikuwa kuna Kulwa huku. Lakini kama wanakujua hapo ulipo, hujamaliza kazi yako ya wanaume, tunaomba utusaidie kutuondolee shida hizi duniani za ukatili kwa mabinti, ukatili kwa mabinti hawaendi shule, wanapata mimba za utotoni, Wanapigwa, wanakeketwa, ni kwa sababu mwanaume hujaamua kuvaa wanaume wa kisasa, umevaa wanaume wa kizamani. Hatutaki. Chapa kazi, acha kumchapa mkeo. Na nyie wamama mnaowanyanyasa wanaume hamjitambui. Wamama mpo? Hivi unaanzaje kuota kumnyanyasa mwanaume jamani? Anakusumbua. Wanaume wanazingua, mbona nyie mnawazingua? Wakikubadilikia. Hebu naomba wote wote tusinyanyasane, lakini inapofikia kwamba mmeshindwana, tutumie mifumo yetu. Ustawi wa jamii, tembeeni mkatafute matatizo, msijifungie mpaka mletewe watu wamechomana moto. Imeimbwa hapa, wanaume na wenyewe wanachoma madumu ya petroli. Hii ni aibu. Mtoto wa kike umekosa nini mpaka unaenda kupambana na mwanamume hakupendi? Wewe mng'ang'ania wa nini? Mtoto wa watu. Watoto wa kike mjitambue, nyinyi ni warembo, nyinyi ni wazuri, nyinyi ni malikia, nyinyi ni vichwa, nyinyi ni marais, ni mawaziri wa kesho, nyinyi ni viongozi sio wa Tanzania tu, nyinyi ni viongozi wa dunia. Tunaweza kupata mabinti wakaongoza dunia kutoka Tanzania. Jitambue, usisumbuliwe na mapenzi, yalishawasumbua wengi, yaliwashinda. Unapoingia kwenye mapenzi huo umejitambua kabisa, yatakapoanza kusumbua ujue na mlango wa kutokea. Wamama oye!
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.